Kufuatia ugonjwa wa Ebola uliolikumba kuanzia mwaka 2014 hadi mwaka 2016, hali iliyosababisha bidhaa zao kutonunuliwa na kuwafukuza wawekezaji wa kigeni. Aidha, mshindi wa uchaguzi huu atakuwa na kibarua kigumu cha kufufua uchumi wa nchi hiyo, ambapo baada ya kujikwamua kutoka kwa mapigano ya wenyewe kwa wenyewe miaka ya 60, limekumbwa na bei ndogo ya madini yake ya chuma ambayo ndiyo bidhaa yake inayoiuza nje kwa wingi.
Ni Amina Abubakar. Msikilizaji, kama ndio kwanza unajiunga nasi, tukumbushane kuwa unasikiliza DW ikitangaza moja kwa moja kutoka mjini Bonn.
Deutsche Welle, tunavuma kwa kishindo.
Mauzo ya silaha katika nchi zinazokabiliwa na mgogoro Mashariki ya Kati yameongezeka mara mbili katika kipindi cha miaka 5 iliyopita, huku Marekani na nchi za Ulaya ikiwa ni pamoja na Ujerumani zikisafirisha shehena kubwa ya silaha. Hiyo ni kwa mujibu wa utafiti uliofanywa na taasisi ya kimataifa ya masuala ya amani ya mjini Stockholm, SIPRI, iliyochapishwa leo Jumatatu. Isaac Gamba anasimulia zaidi katika taarifa ifuatayo.
Kwa mujibu wa taasisi hiyo ya kimataifa ya Stockholm inayohusika na masuala ya amani, mauzo ya silaha katika mataifa ya Mashariki ya Kati iliongezeka kwa asilimia 103 katika kipindi cha mwaka 2013 hadi mwaka 2017 kulinganisha na miaka 5 iliyotangulia. Mtafiti wa taasisi ya SIPRI Peter Wasman katika taarifa yake anasema kuongezeka kwa migogoro katika Mashariki ya Kati na wasiwasi kuhusu haki za binadamu kumepelekea kuwepo mijadala ya kisiasa Ulaya Magharibi na Amerika ya Kaskazini juu ya haja ya kuzuia mauzo ya silaha. Hata hivyo, Marekani na nchi za Ulaya zinasalia kuwa wauzaji wakuu wa silaha na zilisafirisha zaidi ya asilimia 98 ya silaha zilizoingizwa nchini Saudi Arabia, anasema mtafiti huyo. Saudi Arabia inayoongoza kampeni kubwa ya kijeshi dhidi ya waasi wa Houthi nchini Yemen imeshuhudia ununuzi wake wa silaha ukiongezeka kwa asilimia 225 katika kipindi cha kati ya mwaka 2013 hadi mwaka 2017 kulinganisha na mwaka 2008 hadi mwaka 2012. Saudi Arabia ambayo ni nchi ya pili duniani kuagiza silaha kwa wingi ikitanguliwa na India, wiki iliyopita ilikubali kununua ndege 48 za kisasa za kivita kutoka shirika la BAE Systems la Uingereza, mnamo wakati wanaharakati wa haki za binadamu wakiikosoa Saudi Arabia kuwa inatumia silaha hizo zilizonunuliwa kutoka nchi za magharibi kuwaua raia wasio na hatia nchini Yemen. Utafiti huo wa SIPRI umezidi kubainisha kuwa Marekani ilidhihirisha kuwa ndio nchi inayoongoza duniani kwa kuuza silaha nyingi zaidi katika kipindi cha miaka 5 iliyopita, ikiuza karibu theluthi moja ya silaha, huku mauzo ya silaha katika mataifa ya Mashariki ya Kati ikiwa ni nusu ya silaha zilizouzwa kutoka Marekani katika kipindi hicho. Kulingana na mikataba iliyosainiwa wakati wa utawala wa Rais Barack Obama, mauzo ya Marekani ya silaha katika kipindi cha kuanzia mwaka 2013 hadi mwaka 2017 yalifikia kiwango cha juu kabisa kulinganisha na mauzo ya nchi hiyo yaliyofanyika hadi mwishoni mwa miaka 1990. Mikataba hii pamoja na mikataba mingine mikubwa iliyosainiwa mwaka 2017 inaashiria Marekani itaendelea kusalia kuwa nchi inayouza silaha kwa wingi zaidi katika miaka ijayo. Urusi, Ufaransa, Ujerumani na China zimeungana na Marekani na kuwa nchi kubwa zinazoongoza kwa mauzo ya silaha. Mauzo ya silaha kutoka Ujerumani ambayo inashika nafasi ya nne kwa mauzo ya nje ya silaha yalishuka kwa asilimia 14 katika mwaka 2008 hadi mwaka 2012 na katika kipindi cha kati ya mwaka 2013 hadi 2017.
Ni ripoti yake Isaac Gamba. Waziri wa mambo ya nchi za nje wa Marekani Rex Tillerson anahitimisha ziara yake ya siku 3 nchini Kenya leo hii. Hata hivyo, mwanadiplomasia huyo wa Marekani alifutilia mbali ratiba za weekend kwa sababu alikuwa anaumwa. Wakati huo Kenya inairai Marekani kuiunga mkono kujiunga na Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kama njia ya kuipa msukumo ajenda ya kudumisha amani Sudani Kusini na Somalia. Thelma Mwadzaya akiwa Nairobi anaarifu zaidi.
Ziara ya waziri wa mambo ya kigeni wa Marekani Rex Tillerson ilianza Ijumaa jioni alipokutana na mwenyeji wake Rais Uhuru Kenyatta katika ikulu ya Nairobi walikojadili masuala ya afya, usalama na uwekezaji.
Akiwa katika ikulu ya Nairobi, Waziri Tillerson alimhakikishia Rais Uhuru Kenyatta kuwa Marekani inajitolea kwa kila hali kuimarisha ushirikiano wa kibiashara na usalama. Tillerson aliweka bayana kuwa nchi yake iko tayari kuisaidia Kenya wakati wowote ikihitajika. Katika masuala ya afya, Marekani pia iko tayari kuwekeza zaidi katika mpango wa nguzo nne muhimu anazotaka kushughulikia katika muhula wake wa pili maarufu Big Four. Nguzo hizo muhimu ni kuimarisha sekta ya afya, ajira, miundombinu, kadhalika makazi. Marekani imekuwa ikifadhili miradi muhimu ya afya hususan kupambana na ukimwi na HIV kupitia mpango wa PEPFAR. Mpango huo kwa sasa unasimamia mradi wa Dreams Initiative kuwasaidia wasichana walio na umri wa kati ya miaka 18 hadi 24 kukimu mahitaji yao ya kila siku na pia kuepuka maambukizi mapya ya virusi vya HIV. Waziri Tillerson alipangiwa kuuzuru mradi huo ila alighairi kwani alikuwa anaumwa wakati wa wikendi. Betty Adera ni mkurugenzi na msimamizi wa mradi wa Dreams Initiative na anafafanua zaidi.
Ni mradi ambayo iko na maana sana kwa sababu inaangalia maisha kila msichana ambayo ameingizwa ndani ya hiyo mradi na kuangalia ya kuwa asaidiwe kwa njia ambayo anaweza enda shuleni, apate elimu amalize, apate ile elimu ya kujua vile anaweza jikinga kimaisha, kujikinga katika mahusiano yake hata na vijana ama na wanaume. Dreams ni mradi ambayo imezaliwa kutokana na uhusiano mzuri ambayo imekuwa kati ya serikali ya Marekani na serikali ya Kenya.
Waziri Tillerson alielezea matumaini yao kuwa mpango wa kibiashara wa CFTA wa soko huria utawanufaisha kwani soko ni kubwa na Marekani iko tayari kwa ushirikiano. Kuhusu masuala ya usalama, Rais Uhuru alieleza kuwa mchango wa Marekani umekuwa mkubwa hasa kwenye vita dhidi ya wanamgambo wa Al-Shabaab walio na makao yao Somalia. Vita hivyo bado vinategemea nguvu za washirika wa AMISOM na Somalia yenyewe. Ifahamike kuwa ipo mipango ya Umoja wa Mataifa na Afrika kuviondoa vikosi vya AMISOM ifikapo mwaka 2020. Kwa mtazamo wa Rais Uhuru Kenyatta, hatua hiyo inahitaji tathmini ya kina. Kutokana na hali hiyo, Kenya sasa inairai Marekani kuunga mkono kujiunga na Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kama njia ya kuimarisha juhudi za kusaka amani Sudan Kusini na Somalia. Kutoka Nairobi, mimi ni Thelma Mwadzaya, DW.
Deutsche Welle, udondozi wa magazeti.
Ripoti kuhusu biashara ya silaha duniani, vita vya kibiashara vinavyopigiwa upatu na rais wa Marekani Donald Trump na jinsi nchi za magharibi zinavyotathmini uamuzi wa China wa kuondoa ukomo wa muhula wa rais Xi Jinping ni miongoni mwa mada zilizochambuliwa na wahariri wa magazeti ya Ujerumani leo hii. Pamoja nami magazetini ni Umul Khair. Tunaanzia Stockholm ilikochapishwa ripoti ya taasisi ya kimataifa inayochunguza masuala ya amani SIPRI. Taasisi hiyo inasema biashara ya silaha imeongezeka kupita kiasi. Gazeti la Volksstimme linaandika.
Taasisi hiyo ya SIPRI inatathmini na kulinganisha biashara ya silaha ulimwenguni. Kwa mujibu wa tathmini hizo, Ujerumani inaendelea tangu miaka 5 iliyopita kudhibiti nafasi ya 4 kama muuzaji mkubwa wa silaha duniani. Biashara jumla ya silaha za Ujerumani imepungua, lakini kwa kipindi hicho hicho kwa asilimia 14, ingawa silaha ilizouza katika maeneo ya mizozo Mashariki ya Kati imeongezeka maradufu kati ya mwaka 2008 hadi 2012. Wakati huo China imeongeza kwa asilimia 34 biashara yake ya silaha, huku biashara ya silaha Marekani ikiongezeka kwa asilimia 25. Hoja kwamba baadhi ya nchi zimeuza kidogo na nyingine zimeuza nyingi haina uzito wote upande huo. Mahitaji yakijitokeza kokote kule, nchi nyingine hupeleka. Hoja kwamba kuwepo silaha ndio kuna kurahisisha mizozo ya mtoto wa bunduki haijaanza leo, na kinyume chake pia ndio hivyo hivyo. Uhaba wa biashara ya silaha haimaanishi kwa sababu ya kupatikana amani ulimwenguni. Na kwa wakati wote ambao mbio za kutengeneza silaha zitaleta faida nono, hakuna kitakachobadilika.
Rais wa Marekani Donald Trump anaendelea na sera zake za kutanguliza mbele maslahi ya Wamarekani au American First kama mwenyewe anavyosema. Gazeti la Neue Westfälische linamulika kitisho cha vita vya kibiashara na kuandika.
Eti mara ngapi Donald Trump ameonekana hafai?
Si kweli hata kidogo. Tajiri huyo mkubwa mwenye kumiliki majumba ana nguvu za kutosha kuvunja sheria zilizoko na kulazimisha zake zifuatwe. Wote wale watakaokwepa kumfuata au kufuata amri yake anawatisha kwa vita vya kibiashara, na hakuna shaka nchi yake itamfuata ikilazimika. Kimsingi, kutokana na matamshi yake ya kibaguzi na pia matusi, theluthi mbili wa Marekani wangebidi wamgeukie, lakini hali ni nyingine kabisa. Imeathirika, sera zake zimeanza kuleta tija.
Bure, huduma za afya ni bure na usafiri kwa watoto wanaokwenda shule na wazee pia ni bure, ili kuendeleza mfumo wa tunahitaji mapato ya kutosha kugharimia. Bibi Christina Meto anasema matatizo ya kiuchumi yaliyokumba Mauritius yanaleta mfarakano unaofaidi. Kumradhi, Bibi Christina Meto anasema matatizo ya kiuchumi yanayoikumba Mauritius yanatishia kuleta mifarakano ya kiuchumi na si mbaya, lakini kuna wanaofaidika na wanaondoka patupu. Msikilizaji, na tunahitimisha wasemayo wahariri wa magazeti ya Ujerumani kwa wakati huu.
Musique, c'est l'amour. Musique, c'est la vie. Musique, pas qu'à jamais mort sin. Yeah, music is my life. La musique, c'est toute ma vie. Elle me motive et me redonne espoir. Elle a le pouvoir de penser mes mots. Je ne me rends à zéro. I love it so you know. Music is my life. Et si tu me demandes pourquoi, je te répondrai. Moi, je pas arrêter ça.
Na msikilizaji, na sasa ni kusoma ujumbe ambao umetufikia hapa studio. Mzee Eric Masawe, mwanachama wa Power Family Group wa Taveta nchini Kenya, anasema hakika bunge la China limefanya kitendo ambacho kinaweza kuwa kuliweka taifa hilo kwenye hali mbaya kupita kiasi. Bakari Juvenal Matthew, mkali wa Full Respect Media Team pande za Kashanga, Ngara, Kagera, Tanzania, anasema pongezi kwa rais wa China kwa kuongezewa mamlaka ya kuongoza nchi hiyo bila ukomo. Mungu akujalie. Pia DW nawapongeza kwa matangazo yenu. Isaac Justin wa Mtungurwe, Ngara, Kagera, Tanzania, anasema ni rahisi sana kupitisha misaada kama hii na ni ngumu sana kubadilisha, hasa pale ambapo yanapoenda kinyume na mlivyotaka kuyategemea. Hussein Rafi, mkazi wa Chumbani, Unguja, Zanzibar, anasema kwa hakika nawapongeza wabunge wa bunge la China kwa umoja wao kumfungulia milango ya utawala usio kikomo Rais Xi Jinping. Naamini ni hatua nzuri kwa taifa la China. Kalele Lugembe wa Igunga, Tabora, Tanzania, anasema hakika Rais Xi Jinping anastahili tu kupewa wadhifa wa kuliongoza muda mrefu zaidi taifa hilo, maana tangu kuingia kwake madarakani uchumi wa taifa hilo umepanda sana. Dickson White Waitu toka Tumaini Family, soko kuu Bukoba, Tanzania, anasema mgombea wa Sierra Leone Julius Maada Bio ni kupongeze kwa hatua nzuri uliofikia juu ya uchaguzi uliofanyika nchini humo. Zaidi hata duru ya pili ikiendelea, usikate tamaa. Fred John wa Ifakara, Tanzania, anasema kila la heri wagombea wa upinzani huko Sierra Leone, Bwana Julius, katika harakati zako za kuelekea Ikulu. Tunaomba tume ya uchaguzi nchini humo itende haki juu ya uchaguzi huo na mshindi apatikane kihalali.
Moi, peux pas arrêter ça. Ah non, moi, peux pas vivre ça.
Beto Nzambi, beto ke tonda nge, samu na kimvuka yayi nge me pesa na beto.
Yoina!
Yo yina beto me kwiza kuvotola matondo na nge.
La louange brise les chaînes.
Yo yina beto me kwiza kuvotola matondo na nge.
Mungu wetu anakaa ndani ya sifa na maabudu. Ni muda wa kumchezea. Simama, simama, hebu jameni.